Natamani Mungu awape nguvu mpaka mtu akikuona tuone, akikwambia anakuota tuone kama utaendelea na biashara, unamuonya, unamwambia please, chunga mdomo wako, maana nikienda kwetu Jumapili, nikija hapa Monday, unawezekana ukalazwa. It is power versus power, altar versus altar. Mwache uoga. Mwokovu ni mchawi wa mbinguni.
Kabisa.
Walimuita Paulo mchawi. Huyu mtu ni mchawi, hata kama amekosa kukufa huko baharini, bado nyoka inamtafuta. Naomba wanaokutupia nyoka, mara ndoto mbaya, mara panya, utawatingisha kwa maombi na watateketea kwa moto wa damu ya Yesu Kristo. Eliya akawaambia, tukutane mlimani, lete hao manabii wako na sadaka yenu, na mimi peke yangu ninakuja kwenye hayo madhabahu. Ninaomba mtu wa Mungu nisikilize. May God give you power today. Hata kama ndugu zako waliuawa na wachawi, receive power in the mighty name of Jesus. Receive power in the mighty name of Jesus. Pambana na wao peke yako, ushinde. Natamani nikupe anointing nyingine.
Amen.
Anointing ambao mahali popote unapoenda unakaa kama Mwisraeli, watu wote wanakuogopa.
Kabisa.
Unaingia, hata ukiingia kazini wanasema jameni, huyo mpe ofisi ile nyingine. Na ukiingia kwa hiyo ofisi wanasema mpigeni transfer. Na mahali popote umeenda panang'aa, panang'aa mpaka wabaki kuagiza. Panang'aa. Chukua neema hiyo. Neema hiyo. Yes, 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 yes. Hallelujah. Kuna watumishi wa Mungu hapa.
Amen.
Hiyo sauti, hiyo mkono kama ni ya watumishi wa Mungu nasikia mzuri. Kuna watumishi wa Mungu hapa.
Niko hapa pastor. Yes.
Unatamani mafuta niliyobeba nikugawia kidogo? Hautarudi ukiwa unalia.
Hapana.
Hautarudi ukiwa unalia.
Hapana.
Tangu nipate mafuta haya sijawahi tulia, sijawahi kaa. Nyinyi mlio na bendera wacheni hiyo mchezo.
Hey.
Sijawahi kutulia na sijawahi kaa. Sijawahi pata kanisa ambayo inaweza ikabeba watu ikatoshe. Sijawahi kaa. Nilipopata haya mafuta, kanisa mahali tulikuwako ikawa ndogo. Nikaenda kwa jirani anigawie 80 by 40. Ni asubuhi akaanza kuweka kwenye mipaka yetu, akaweka tairi za magari. Anasema no, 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 wewe ni mtu wa majini, toka hapa. I got something like headache. Nimenaumwa na kichwa sababu nataka nipanue kanisa na jirani ananiita devil worshiper. Nikaenda kwa mwingine msituni, akaniuliza pastor, mimi I have 1 acre. Nikamwambia nipe hiyo 1 acre lakini hainitoshi. Akaniuliza pastor, kama haitoshi kwani hao washirika watatoka wapi? Nikamwambia baba, tulia, washirika wanaanza na wewe tu, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Na saa hizo haendi kanisani, wewe mwenyewe. Tulijenga kona tu kona tu kona tu kona. One day hilo kanisa lilijaa, ikajaa watu 25,000 nje kabla hata watu wajaingia ndani. Saa 7:30 usiku hatukufanya ibada, tukakansel ibada, tukaenda mahali panaitwa Mavueni. Mavueni tukatafuta ekari inaelekea karibu 500, tunafanya ibada hapo. Pia pamekuwa pakubwa, Masengenya.